Wewe ni rafiki wa mke wangu. Na isitoshe tunaishi nyumba hii, tunaishi nyumba moja. Sasa inawezekanaje mimi niwe na mke wangu pale alafu niwe na wewe? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sikiliza nikwambie. Nishakwambia hizi habari za kunitongoza uziache.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi.
Hivi mama yako mko yupo kweli? Nahisi atakuwa uko sebuleni labda.
Sasa hiyo tuna inasaidia kitu gani? Hizi ni vipimo tu na dawa.
Na anawezaje kwenda kwenye shughuli wakati mtoto anaumwa?
Huwa sitamani nifanye jambo alafu lile jambo mwisho wa siku lije liache maumivu kwako wewe.
Moyo unapokuwa unadunda unadunda, saa ingine unadundia mpaka mgongoni, yani nakaumia.
Dada, kabwata amekunya vya kunya na sio kunya tu kawaida, ameharisha.
Mbona asina mamake wametoka hapa wameelekea kwenye shughuli Mbagala huko.
Kwa hiyo nitakwenda nitazungumza na mke wangu. Kama ataridhia yeye akaniruhusu, mimi nitakuja hapa tutafanya kazi ndugu yangu.
Yeah, nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwa
Natumia akili yangu.
Sawa mama, we ni mtu mzima, lakini kama umekuja na dawa za bara uje kuzitumia hapa pwani, hazitosaidia kitu mamangu, kiukweli kabisa.
Kwa nini sasa?
Kama utataka nikusaidie, sawa, nitakusaidia mama. Kama utakuwa tayari nikusaidie, nitakusaidia
Kweli?
kweli kabisa. Sawa mama, mimi nilikuita tuje kuzungumzia swala hilo. Kama mwenyewe uko tayari utanitafuta, twende nyumbani, asije akakuulizia huyo mjinga mjinga.
Mapenzi moto moto, radha ya pwani, japo unanipelekesha unanifokea, kwangu ndio nakoma kwenye penzi lako. Taratibu mama, tusinde puta penzi
Fina, unajua sichoki kukutazama eh? Wewe ni mwanamke fulani ambaye ni mzuri. Sio siri Mwenyezi Mungu amekupendelea. Kakupa uzuri, kakupa ujuzi, kakupa kile kitu ambacho mwanamke anastahili kuwa nacho. Niseme tu kwa kweli Fina, umenikosha sana moyo wangu. Yaani hapa nilipo sijielewi, sijitambui, sitambui lolote lile. Liwe baya, liwe zuri, yaani yote mimi naona kawaida juu yako. Fina, sio siri mimi nakupenda sana. Na lengo kubwa la kukwambia siku ya leo, nahitaji nje nyumbani kwenu. Nje nyumbani kwenu, nionane na wazazi, nijitambulishe. Ikiwezekana nitoe posa, alafu mambo ya harusi na sherehe vifuate. Binafsi nahitaji wewe mke wangu, nahitaji nikuoe kabisa kwa sababu umenikosha roho sana. Yaani unajua mpaka unajua mpaka na tena, yaani mpaka umepitiliza yani. Eh? Wewe vipi? Kwa hiyo yani umekuja kimya kimya, umesimama hapa nyuma yangu unasikiliza mistari au sio? Aisee vipi? Pitiliza basi. Oya sepa. Watu wengine bwana. Okay, simama hapo hapo, endelea kuibia mistari. Fina, kama nilivyokuambia.
Aisha! Aisha! Aisha udugu! Aisha! Aisha udugu! Aisha! Twende ndugu wangu, kuna jambo, twende. Twende shoga yangu, kuna jambo hilo. Twende, twende. Aisha, shoga. Ubuyu hata kulala nao siwezi shoga yangu. Nimemsikia mkwe wako kwa masikio yangu anaongea na simu. Kwanza kumbe huwa anatokaga anaenda mtaa wa nyuma anajificha, anaongea na simu na mganga wake, anataka kukutoa kwenye ndoa, hakutaki. Kwa hiyo shoga, chagua moja kati ya mawili, ufe Au uachane na huyo bwana wako uanzishe maisha yako mapya. Shoga yangu, habari ndio hiyo. Shoga, lakini mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Afu bibi mchawi nini? Leo imeniuma. Shoga yangu, utakufa kwa penzi la mume. Wanaume wamejaa kibao na ujinga wako.
Yaani wewe ni mwanamke fulani hivi ambaye unajua, yani hasa pale tunapokuwa kitandani pale. Yaani unajua kunibembeleza, unajua kunipa mahaba ambayo ni matamu, hasa unapoifinyia kwa ndani pap. Ah! Mwenzio unanikosha roho. Yaani sielewi chochote maskini Mungu. Sioni mwanamke mwingine tena tofauti zaidi yako wewe. Yaani asante Mwenyezi Mungu. Oa jamaa. Basi mstari wa ibei inatosha, ondoka basi. Eh? Oa mshikaji, hivyo uelewi? Sepa basi. Unasema na mapenzi pesa yako hapa, afu mbona unanuka, afu unasimama simama karibu yetu hapa unatuchafua. Eh? Ondoka basi. Wewe mpumbavu. Baby, acha nimpige kibao mshenzi huyu nimzibue. Wewe nipige kibao mimi.
Sorry, Daddy.
Daddy. Dad?
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia yote unayozungumza ni mama mkwe wangu ndo alikuwa anazungumza?
Ndio.
Kwa hiyo mama mkwe wangu anataka kuniua mimi. Nimemkosea nini sasa jamani? Hey, huyu mama atakuwa anijui. Mimi nilikwambia hajaja vizuri. Ngoja nimkomeshe mshenzi huyu.
Calm down, utaharibu kila kitu. Mambo mazuri hataki haraka. Mimi shoga yangu nimekupa ubuyu afu tena unataka ule kumwaga. Tulia. Yaani wewe hicho unachokwenda kukifanya hicho ndio ule mama anapiga waganga wake wanakumaliza hata siku mbili ufiki. Wewe tulia taratibu. Tunaenda naye sawa huyu, mimi si nipo. Kapteni, una wasiwasi gani sasa? Haya, hebu tuongee serious. Ule mganga wako vipi? Wewe una mganga wako yule uliokuwa unawasiliana naye kwenye simu? Yule si anaweza kufanya kazi yule mganga wako vipi? Kwani yule mganga wako yuko twende.
Bwana, mimi kama nilivyokuambia yule mganga mimi sasa hivi nilimuona haeleweki, ndio maana nimeachana naye. Kwa hiyo hapa sina mganga yoyote yule.
Sikia, mimi nina mtaalamu wangu huyo. Huyo dakika sifuri tu tunamkatilia mbali. Mama yako mkwe anakufa tu. Au unasemaje shoga? Wewe unataka kulinda ndoa ya mume wako, ushikamane naye? Tunaenda. Utaamua wewe sasa. Ni muda wote kunitaka niko tayari shoga yangu kukusaidia. Tena sehemu yenyewe hata sio mbali na ulimua tu tunafika. Wewe tena harakati zako. Mimi kunitaka muda wote nipo, nimejaa tele kazi kwako. Kwa heri.
Wanaotaka tuachane.
Hivi Kevi, kwani hutaki kunikubalia ombi langu? Eh? Mimi nimekupenda, nimekuelewa, nataka tuishi pamoja. Halafu pale nilipopanga nataka nihame, nipange apartment kubwa, tuishi pamoja. Nina viwanja pale Tanga, na mazao, nataka nikakuonyeshe. Kevi, nikubalie, nipe nafasi. Uone mimi nitakufanyia nini. Hivi vitu vyote ninavyokuambia baadaye vinakuwa vya kwako. Shida nini Kevi? Eh? Aisha mwenyewe anakuendea kwa waganga, anakuloga, kisha kuloga tayari. Shida nini Kevi? Eh?
Hebu sikia Ashura.
Wewe ni rafiki wa mke wangu. Na isitoshe tunaishi nyumba hii, tunaishi nyumba moja. Sasa inawezekanaje mimi niwe na mke wangu pale alafu niwe na wewe? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sikiliza nikwambie, nishakwambia hizi habari za kunitongoza uziache. Nikija kumwambia mke wangu mtafikishana kubaya. Si unanielewa vizuri? Kaa mbali na mimi basi.
Kevi, kwani mimi Aisha ndugu yangu? Mimi Aisha sio ndugu yangu. Aisha mimi ni rafiki yangu. Alafu Kevi usichokielewa, Aisha mamako ampendi. Hampendi Aisha. Alafu kingine Aisha mimi ananizidi nini? Eti angalia. Kwanza mimi nina rangi, mtu wa Tanga. Aisha mnene kanenepeana kama box. Shida nini Kevi?
Habari yako dada?
Kabla ya salamu kwanza, mwenzetu vipi? Mbona unachungulia chungulia kama mwizi? Una shida gani?
Hapana, unajua kuna mdada mmoja anaitwa Fina alinielekeza anakaa mitaa hii. Sasa naona kila nikimpigia simu yangu ashiki. Sasa ndo nilikuwa naangaza kuangalia je, atakuwa anakaa humu ndani au anakaa sehemu gani. Ila anavyokumbuka alinielekeza anakaa humu ndani. Sio tutakuwa namfahamu.
Kwani wewe Fina nani yako?
Fina mimi mpenzi wangu. Mpenzi wangu nampenda sana Fina. Na aliniambia mama yake mkali sana. Sasa naomba kama atakuwa anakaa humu ndani, naomba unaweza kwenda kuniitia.
Ila we baba, mbona una hata huruma hata kidogo jamani? Eh? Ulivyo mbonge hivyo mrefu, yani jitu limeenda hewani, mwili huo mkubwa na kale kafina kalivyo kadogo kadogo. Ukikalalia si unakaua wewe? Kuwa na huruma basi.
Chukua nafasi hii Kevi, usizubaizubae. Hii nafasi ni yako. Shida nini? Yaani mi Kevi nitakupa kila unachokitaka kwangu. Na uzuri mimi mtu wa Tanga. Mimi najua mapenzi Kevi. Shida nini? Changamka basi. Hebu chukua hii nafasi afu uone mimi nitakufanyia nini. Alafu Kevi, hebu nikubalie. Alafu nasikia una mambo yangu yale unayotaka. Kevi. Hebu Kevi nikubalie, nipe nafasi Kevi. Mimi nitakufanyia mambo hayo Aisha hawezi kufanya.
Ah! Wewe Ashura, ina maana huoni kwamba haya mazingira ni mazingira ambayo ni ya watu? Eh? Alafu mimi mume wa mtu, kuna wakati natakiwa uniheshimu. Sipendi hichi ulichokifanya na nimechukia. Nimechukia.
Utaingia tu kwenye 18 zangu.
Mapenzi moto moto, radha ya pwani, japo unanipelekesha.
Mama, hayo mapenzi yetu ya hana haja kuingilia. Sawa, kama Fina mwembamba, lakini unakumbuka kwamba wembamba wa reli treni inapita pale bila tabu. Yaani Fina hana tatizo. Na mimi kwa Fina nimekufa nimeoza kabisa bi mkubwa. Naomba kama iko nane, wewe ndo kanitie.
Hivi unaposema nimekufa nimeoza kwake, wewe ungeoza ungetembea ungeweza kufika hata hapa? Eh? Sasa nikwambiaje? Hata kama umeoza unatoa funza. Huyo Fina huyo, shukuru Mungu wewe maneno unayoongea, yeye ameshamaliza shule. Lakini laiti angekuwa bado mwanafunzi, jela ingekuhusu baba.
Lakini hivi wewe kama nani kuingilia mapenzi yangu mimi na Fina? Wewe kama nani kuingilia penzi yetu mimi na Fina? Nimekwambia kama iko ndani nenda kanitie. Kama hutaki basi haina haja kuingilia mapenzi yetu kiasi hicho.
Kwa baba watu wazima ndio nyie hamna haya hata kidogo. Wewe yule Fina sasa sana mtoto wako kumzaa wewe. Yaani wababa wengine hawana haya nyie. Huo uharibifu. Uharibifu. Hebu kabla hujamfanyia vile mtoto wa mtu, fikiria yule ni mtoto wa kumzaa wewe mwenyewe. Kuwa na adabu basi. Hivi unaweza kutembea na mtoto wako wewe? Ha? Sasa sikia nikwambie. Huyo Fina unayemzungumzia hapa, mimi ni mama yake mzazi. Kwa hiyo basi, kitendo bila kuchelewa, naomba uchanganye hizo mbaliga zako, potea. Toka nimekwambia. Nakwambia mama yangu hapa shenzi wewe.
Nimekufa nimeoza. Umekufa unaoza unatembea. Wewe kilichokufa kinatembeaga. Wewe mwewe. Majitu mengine sijui yakoje. Kama chawi.
Kwa hiyo mganga, una uhakika kweli dawa itanisaidia na yule mwanaume atarudi na hatoniacha?
Bila shaka hiyo dawa itakusaidia. Kinachotakiwa fanya kama nilivyokuelekeza. Unanielewa? Unaweza ukaondoka, unaweza ukaenda. Karibuni sana,
Asante baba.
nawasikiliza. Naweza mkaelezea shida zenu.
Sasa mama, huyu ndo mtaalamu ambaye nilokuambia anaweza na anaweza kukutatulia matatizo yako yote. Sema matatizo yako mamangu, atakusaidia.
Sasa baba, mimi nakaja hapa na kwa mtoto wangu yuko na matatizo, yaani hamna kumuelewa kabisa.
Basi mama, najua kila kitu. Kijana wako kaolewa na mshangazi na anakaa naye nyumbani kwake. Uongo kweli?
Kweli kabisa baba, yaani sijui ukaonaje, kweli kabisa.
Mimi nitakusaidia, nitakupa dawa. Na hilo limshangazi limemloga sana kijana wako, lilichukua nywele zake za chumbani, yani nywele za siri.
Muda wote mbona afiki tu masaa yote? Anaipiga. Halo? Wewe mbona sikuoni masaa yote? Wewe uko wapi? Mbona ufiki? Alafu nishakwambia nipo kwenye jumba bovu hapa nyuma karibu na gate hapa. Halo?
Bila shaka wewe ndo Kasuka, si ndio? Wewe ndio unayempumbaza mwanamke wangu na kuonekana mimi sifai, si lolote si chochote kwake. Kumbuka Kasuka, yule mwanamke kila kitu unachomwona nacho mimi ndo nanunua. Ukimwona Fina amesuka nywele, mimi ndo natoa pesa. Ukimwona Fina amevaa kiatu kizuri, mimi ndo natoa hela. Hata familia yake mimi ndo nahudumia. Nisikilize kijana, nakuona bado mtoto mdogo sana. Wewe unahitaji kufanya maisha yako ili yawe mazuri, lakini nakwambia achana na mpenzi wangu Fina. Achana na mpenzi wangu Fina. Kuna adhabu hizi mbili, nikupakate au nikuue.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwa